Vinaweza vikawafanikisha mkafikisha malengo yenu makubwa sana mlioyakusudia. Kanisa la Mwangui kwa ujumla, tukiwa na lugha moja na usemi mmoja, kifuatacho kitatokea. Sikiliza kwa makini. Wakaambiana. Unajua hamwezi kuambiana msipokaa vikao, eh? Kwaya huwa mnakaa vikao, ambianeni ya wapasayo kuyafanya na myafanye mkiwa na kauli moja. Tukusudie kwenda mbali hata zaidi ya hapa kutangaza neno la Mungu. Unajua mnapokuwa na umoja wanakwaya, kanisa la Mwangui mnapokuwa na umoja, hata watoto watashuhudia. Hata majirani washiriki wa huko nje ambao bado hawajaingia kanisani watashuhudia umoja. Wataona mnavyonia mamoja, wataona mnavyosaidiana. Kile kisichowezekana kitawezekana tukiwa na umoja. Na mwisho anasema Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Mkiwa na lugha moja na usemi mmoja na mipango ya pamoja, hata Mungu anaishuhudia. Bwana anaposhuhudia, kinywa cha Bwana kikisema hakuna anayeweza kuwazuilia watu wa Mungu, hata atokee nani kuzuia mipango kwa hila zake hataweza.